بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Safar mwaka 1444، katika darsa ya kitabu حياتنا الأسرية بين الواقع والمأمول لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea kuzungumzia huququl aulad, haki za watoto ambazo ni wajibu juu ya mzazi kumtekelezea. Kuna haki ambazo ni wajibu juu ya mzazi kumtekelezea mtoto wake, na tulisimamia katika haki ya 11 katika orodha ya huquq ambazo ameziorodhesha mwandishi jazahullahu khairan, nayo ni alhirs ala tarbiyati as-saliha lilabna, mzazi kuwa na hirs, kupupia jambo la kuwalea watoto wake kwa malezi mema. Na haya tukayazungumzia tukamalizia pale anapotupa mwandishi mifano ya hatua ambazo atakikana baba au mzazi kuzifuata katika kuwalea watoto wake. Jambo la kwanza kabisa alilolitaja mwandishi asema alhirsu ala salamati alaqida, ni juu ya mzazi kuwa na pupa na hirs, awe mtoto wake atakulia ikiwa itikadi yake imesalimika, iwe itikadi yake ni ya Uislamu kama alivyoamrisha na kutufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhirsu ala salamati alaqida wa gharsi muraqabati Allah azza wa jalla, kadhalika awe na pupa ya kupanda katika moyo wa yule mtoto jambo la almuraqaba. Muraqaba ni kuwa yule mtoto ahisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuona katika kila anachokifanya, kwa awe atachunga katika yale matendo anayoyafanya. Kisha Sheikh akasema walnataamal fi wasaya Luqman libnihi, tutaamali na kuzingatia nyasia za Luqman akimpa mtoto wake. Bimadha wa'adahu wa bimadha nasahahu, Luqman alimpa mawaidha gani mtoto wake na alimnasihi vipi mtoto wake? Ukirudi katika suratu Luqman mataja kama fi qawli Allah azza wa jalla, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Kabla ya hii aya Allah subhanahu wa ta'ala akimsifu mja wake Luqman asema walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah, na tulimpa Luqman hikma tukamwambia mshukuru Allah kwa neema ya hikma aliyokupa na ilmu. Waman yashkur fa inma yashkuru li nafsihi, na mwenye kushukuru basi hakika anashukuru kwa manufaa ya nafsi yake. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun hamid.
Na aliyekufuru basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi msifiwa, hawahitaji waja wake, wao ndio wanaomhitaji. Hapa kuna kisito muhimu sana atakana Muislamu akizingatie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu mja wake Luqman kuwa amempa hikma, kumaanisha kuwa haya mafunzo ambayo utayapata sasa hivi ndiyo hikma. Ule mfumo aliyokwenda nao huyu mja mwema Allah akamsifu ndiyo hikma. Kwa jambo la kwanza kabisa aliloanza Luqman kumuhusia nalo mtoto wake, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu, Luqman alipomwambia mwanawe kwa kumpa mawaidha, ampa mawaidha, zungumza naye. Sababu sio kila wakati mzazi atakikana atumie nguvu, piga, chapa, kanyaga yeye. Kuna hii njia nzuri ya kumpa mawaidha ambayo yafanya kazi sana, na usitarajie ni siku moja, ni siku moja utasema basi kila kitu kitakuwa sawa kabisa. La, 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 hii ni mishwar tawil haya. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam akituelekeza katika kuwafundisha watoto wetu sala, asema muru auladakum bisalati hum abna sab', tuwafundishe na tuwaamrishe watoto wetu sala wakiwa na miaka 7. Twenda nao sasa mpaka afika miaka 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadribuhum alaiha wa hum abna 10. Wakifika miaka 10 sasa, wakiwacha swala sasa tumia nini? Mchape wa mtoto. Sasa atakaofikirie ikiwa yule baba kwa mfano amempeleka mtoto wake kuanzia miaka 7 amfundisha kuswali, aswali, amfika miaka 10 pia aswali. Miaka mingapi? 3, enda naye. Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia ikifika miaka 10 sasa tumia mchape. Sasa tarbia si jambo ambalo la siku moja. Kwa utamwambia mtoto leo basi ndio, la, waweza kumwambia leo, kesho utakosea vile vile, wamwambia tena akosea vile vile, wamwambia tena, lakini iko siku atakuja kukuelewa. Usichoke we mzazi, endelea hivyo hivyo kumpa mawaidha. Ya bunayya la tushrik billah. Cha kwanza kabisa amwambia mtoto wake, ewe mwanangu, kwa lugha nzuri kabisa, ewe mwanangu, la tushrik billah, usimshirikishe Allah. Inna ash-shirka la dhulmun adhim, kwani hakika ushirikina bila shaka ni dhulma iliyokubwa kabisa. Hakuna mtu anayejidhulumu nafsi yake kuliko yule anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa atakatuelewe, wajidhulumu nafsi yako, humdhulumu Allah. Wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Wajidhulumu mwenyewe tu, huwezi kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Una nguvu gani wewe? فأول ما بدأ به لقمان في موعظته لابنه هي توصيته بتحقيق التوحيد لله سبحانه وتعالى وأن لا يقع منه الشرك. Jambo la kwanza kabisa aliloanza nalo Luqman katika kumpa mawaidha mwanawe, mtoto wake, ni kumuhusia kuihakiki tauhid, kumpokesha Allah katika ibada. Na hapa kuna hikma kubwa sana. Watu mara nyingi wazungumza hikma katika da'wa. Miongoni mwa hikma katika da'wa ni kuwa da'wa mwanzo ianze na nini? Na kulingania watu katika tauhid na kuwakataza shirki. Kwa nini? Kwa nini Luqman ameanza na jambo hili? Hapa kuna siri. Kwa nini pia mitume wa Allah jambo la kwanza wakitumilizwa waende kusema nini? Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kwa sababu kubadilika kwa mwanadamu kuanzia ndani ya moyo wake. Ule moyo ukisafishika, bimaana itikadi yake ikiwa sahihi, akawa katika tauhid, Akamtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala, basi baada ya hapo yanayofuata ya wasahali kabisa, sahali kabisa. Tizama Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka zaidi ya miaka 10 alingania katika tauhid, kutengeza nyoyo mwanzo zimpokeshe Allah katika ibada. Alivogura kwenda Madina, Allah subhanahu wa ta'ala akawa yuwateremsha ahkam, hukumu baada ya hukumu, kwa sababu zilikuwa nyoyo ziko tayari kupokea. Kwa mwanzo kabisa, kitu cha mwanzo kabisa ni mzazi alishughulikie jambo la itikadi ya yule mtoto. Chunga sana mtoto wako wampeleka wapi kusomeshwa itikadi yake. Usione kuna madrasa fulani ile rahisi ile, wacha nimpeleke mtoto. Apelekwa, kazi yake ya kupiga dufu tu, kazi yake kuimbishwa manyimbo ya kibid'a na shirki ndani yake na mukhalafat. Wewe wampeleka tu mtoto wako, nenda nenda, kisha baadaye utakuja kula hasara. Muangalie, je, huyu mtoto yuifahamu tauhid? Kwa sababu tauhid ikipambika katika moyo yule mtoto, basi خلاص, wewe mambo mengine yaliyobakia sahali kwako. Na hii ndiyo hikma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu nayo kuwa amempa nani? Luqman. Kitu cha kwanza kabisa, mtoto mfundishe kumjua nani Allah na yale anayostahili Allah subhanahu wa ta'ala juu yake yule mtoto, wa an la yaqa minhu shirk, na kadhalika yule mtoto asifanye ushirikina. Umfundishe na shirki ni kitu gani ili ajiepushe nayo. Hatta wa in kana al-amiru bishirki huma alwalidain. Na Allah subhanahu wa ta'ala hapa akazungumza maneno baada ya huwa sio wa Luqman kwa mtoto wake, akasema wa wasaina al-insana biwalidayhi, na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili, bimaana awafanyie wema. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, mama yake ameichukua mimba yake kwa udhaifu juu ya udhaifu, alipata tabu yule mama kumbeba yule mtoto, pata tabu. Wa fisaluhu fi amaini, na kumwachisha ziwa baada ya miaka miwili, bimaana akanyonya na miaka miwili. Allah subhanahu wa ta'ala sema anishkur li waliwalidayka ilayya almasir. Kwa hiyo tumemuhusia nishukuru mimi na wazazi wako pia washukuru, ni kwangu mimi ndiyo marudio, mtarudi tu kwangu. Pamoja na usia huu Allah aliyotupa akatuambia hivi, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, na pindi wakikushinikiza wakusukuma katika kufanya nini, kunishirikisha na ambayo huna ilmu nayo, basi katika hilo usiwatii, usiwatii. Bimaana hata mzazi hatiiwi katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini kaa nao kwa wema hapa duniani, kaa nao kwa wema. Haimaanishi kuwa sasa huyu mzazi akuamrisha shirki, Mola wako akwambia usimtii katika hilo, lakini kaa naye kwa uzuri, kaa naye kwa wema. Kwa jambo la shirki hili halikubaliki hata mzazi akimwamrisha mtoto wake. Hatta wa in kana al-amiru bishirki huma alwalidain fahuwa dhanbun adhimun la yuta'u fihi makhluq, ni dhambi kubwa mno, hatiiwi kiumbe katika dhambi kama hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza dhambi ya shirki amezungumza kwa maneno makali sana. Kusoma katika Qur'an utayaona. Yatosheleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataje mitume wake wale aliyowataja. Baada ya kutaja orodha ya mitume katika suratul An'am, kisha akasema walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, Lau kama hawa mitume na daraja zao zilivyokuwa juu mbele ya Allah wangelinishirikisha tu, na wao wako mbali na shirki, amali zao zote zingeharibika zote, singekubali amali yao hata moja. Sasa ikiwa haya maneno waambiwa mitume wa Allah, kefu sisi? Kwa mzazi hatiiwi katika jambo la shirki, kumshirikisha Allah. Fayastamiru fi birri walidayhi bil ma'rufi duna ta'atihima fi shirki. Kwa hivyo aendelee kuwafanyia wema wazazi wake, lakini bila ya kuwatii katika jambo la nini? La shirki. Kama qala fi qawli azza wa jalla, wasayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi 'amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Huu ni wasia wa kwanza ambao Luqman alimpa mwanawe. Waqala kadhalika, na hii namudhaj ametoa shekhe hapa ni mfano huu wa namna ya kumlea yule mtoto na zile hatua ambazo mtu atakana azifuate. Kwa Allah ametueleza kisa cha Luqman, tuchukue mfano mzuri kutoka kwake. Luqman akiwa amnywesha mtoto wake itikadi ya muraqaba, kujua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuona, na hili jambo muhimu sana. Mara nyingi sisi watoto wetu wakifanya makosa, waweza kumwona mtoto afanya makosa, hatumkumbushi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hili amelikataza. Na hili tutakubaliana ni kosa ambalo wengi katika wazazi tulifanya. Mtoto akifanya kosa mwambie aibu, hii aibu wewe. Yani yeye sasa yaona nini? Muraqaba wake yawa ni kwa watu. Oh, kumbe nikifanya mbele za watu ni aibu. Ni aibu. Lakini akiwa kando hakuna mtu yomuona, aweza kuingia katika lile kosa akalifanya, aona sasa siaibiki hapa, hakuna mtu yaniona. Lakini ukimwambia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuwakuona wewe unachokifanya na hiki kitendo amekataza, usifanye hivyo sababu Allah yuwakuona, huyu hata akawa peke yake, hili neno likimuingia ndani ya moyo wake, daima atakuwa yukumbuka kuwa popote ninapokuwa mimi Allah subhanahu wa ta'ala aniona, kwa hivyo hili jambo sitakikani mimi kulifanya. Na ndiyo jambo ambalo Luqman alikuwa akimfundisha mtoto wake. Allah subhanahu wa ta'ala sema, kueleza wasia mwingine wa Luqman aliyompa mtoto wake, asema ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Ewe mwanangu, kikiwapo kitu cha uzito wa chembe ya khardali ndogo kabisa, kikawa ndani ya jabali kule kimejificha, au ndani ya mbingu au ndani ya ardhi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakileta. Utakachokifanya utakikuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah ni mjuzi wa yaliyofichika, mwenye habari za yote, yote ajua. Asa hapa kumwambia fawasahu wa huwa yuqarriru wa yurasikhu fi nafsihi aqidatan muhimma. Hapa amuhusia huku ambainishia na kupanda katika nafsi yake yule mtoto itikadi muhimu sana. وهي أن الله عز وجل مطلع على كل شيء. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala aona kila kitu, ajua kila kitu. Usione wewe utakwenda kufanya jambo Allah subhanahu wa ta'ala hataijua. Kwa mwanangu chunga, Allah yajua kila unachokifanya. وبذلك تزرع مراقبة الله عز وجل في نفوس الأبناء. Na kwa namna hii ndiyo hupandwa jambo la muraqaba. Muraqaba ni kule kuona kila mahali unapokwenda kwa Allah akuangalia yale unayoyafanya. Mtoto akivikwa itikadi hii ndani ya moyo wake, basi alhamdulillah, mzazi amefaulu pakubwa sana. Kwa sababu hata ikiwa yule mzazi hayuko pale kumwamrisha au kumkataza, Yeye mwenyewe tayari yule mtoto ajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aniona yale ninayoyafanya. Kwa hivyo tuzra'u muraqabatu Allah azza wa jalla fi nufus al-abna min sha'nihi an yazjurahum wa yurhibahum an fi'li kulli ma la yardahu Allah subhanahu wa ta'ala wa yahuthahum ala 'amali at-ta'ati wal a'mali as-salihah. Wale mzazi ni kuwa awakemee watoto wake, awaogopeshe katika kuyafanya yote ambayo hayaridhii Allah subhanahu wa ta'ala, wajiepushe nayo, na awahimize katika kufanya mambo ya taa na kufanya amali njema. Hii ni katika hatua muhimu sana ambazo atakana yule mzazi kuzifuata. Wa mithlu hadhihi al-aqaid hiya min ahammi ma yastati'u al-walidani an yurabbiya abna'ahuma alayhi. وإن افتقرا إلى القدرة على مثل هذا التوجيه والتعليم فليستعينا بالأبناء والبنات الكبار أو بمن لديه علم ومعرفة بهذه الأمور. Mfano wa itikadi kama hizi ni muhimu sana, ni katika mambo muhimu ambayo wazazi waweza kumfikishia yule mtoto na kumlea nayo. Na ikiwa kwa mfano imetokea kuwa yule mzazi hawezi yeye, pengine labda hakusoma, hawezi kumfundisha yule mtoto, ingawa hili jambo halitaki wewe umesoma kumwambia mtoto kuwa usifanye jambo la shirki, mpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ukimwona afanya makosa umkumbusha kuwa Allah yomuona. Ni mambo ambayo waweza kila mtu kuyafanya, lakini Allah pengine ameshughulishwa sana, basi amtumie yule mtoto mkubwa katika watoto wake kumsaidia katika kuwalea wadogo zake. Na hili litawezekana, lakini ikiwa ulifanya bidii katika kumlea vizuri yule mkubwa. Mzazi, yule mtoto wako mkubwa ikiwa utamlea vizuri, ya kusahilishia sana katika kuwafanyia au kuwalea wale wadogo zake. Mwanzo, jambo la kwanza atakaofahamu kuwa mara nyingi ndugu wale wadogo humfuata mkubwa wao, mara nyingi wa hivyo, kwa muangalia vile anavyokwenda. Na hili ukilichunguza utaliona kuwa mtoto akiwa mdogo atamani yeye kuwa kama yule mkubwa wake anavyofanya, na mimi pia nitakuwa kama fulani. Na hili jambo liko kwa watoto, kule kushindana baina yao. Kwa ikiwa yule mtoto mkubwa awe ni wa kiume awe ni wa kike, umemlea vizuri kabisa, basi wewe umemaliza nusu ya kazi yako ya tarbia kwa wale watakaokuja baada yake biidhnillah. Ni kumwelekeza tu, sasa fanye hivi, waelekeze hivi, waelekeze vile. Au ikiwa pamekushinda pia, basi mpeleke kwa mwalimu mwaminifu atakayemfundisha yule mtoto itikadi sahihi na kumwelekeza katika usawa. Na hili ni jambo muhimu sana kwa mzazi kuwa na inaya nalo. ثم جاءت الوصية من لقمان بالصلاة والمحافظة عليها. Kisha Luqman wasia unaofuata akamwelekeza mtoto wake katika jambo la swala. Ya bunayya aqim as-sala, akamwelekeza katika nini? Katika swala, na awe atadumu katika ibada ya swala. Hili pia ni jambo muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha pia hatua gani tuzifuate katika jambo hili. Mzazi, usimlaumu sana mtoto, pamoja na kuwa iwafaa kulaumiwa katika hili ikiwa na upungufu nalo, wakati wewe alipokuwa miaka 7 hukumzoezesha kuswali, alipofika miaka 10 hukumchapa kwa ajili ya swala. Sasa kishakuwa mtu mzima ni tabu, kilichobaki ni kumpa mawaidha na kumkumbusha pole pole, huenda Allah subhanahu wa ta'ala, na kumwombea sana nini? Dua. Yule mtoto utamwombea sana dua, sababu dua ya mzazi Allah hairudishi. Kwa hizi hatua muhimu sana, akamwelekeza yule mtoto wake Luqman katika swala na kudumu katika swala. Thumma al-amr bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Wa'mur bil ma'ruf Wanha 'anil munkar, wamuelekeza mtoto wako katika kuamrisha watu mema na kuwakataza maovu. Na hili lina umuhimu mkubwa sana, lau kama watu watazingatia. Haiwezekani, ni ngumu kwa mtu awe yeye awaamrisha wenzake mema na kuwakataza maovu alafu yeye awe muovu. Yaweza kutokea, sisemi kwa haiwezi kutokea, yawezekana kuna wengine wafanya tu, lakini ye mwenyewe hafanyi kile anachoamrisha na yuwafanya kile anachowakataza. Lakini yule mtoto akifikia daraja na yeye pia aamrisha mema na kukataza maovu, basi katika daraja nzuri sana, katika sehemu nzuri sana. Hili litamsaidia yule mtoto, sababu ikiwa yeye huamrisha mema akataza maovu, ataogopa na yeye pia kuonekana mbele za watu kile anacho. Ianze hivyo, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala mwisho akampa ikhlas, akawalingania watu katika kheri na kuwakataza kutokamana na shari. Kwa yule mtoto ambiwa amrisha mema na ukataza, sio mwanawe aenda kumwambia mtu jambo baya amelifanya kwa uzuri tu, esh khussa kimte, watakia nini, achana naye bwana, shauri yake. Usimlee mtoto namna hiyo. Mlee mtoto katika kuamrisha watu mema na kuwakataza maovu. Hicho kitendo hicho biidhnillahi ta'ala kitakuwa ni sababu ya yeye kuhifadhiwa kutokamana na kupotea. Hili pia ni lingine muhimu sana. Wasabr ala alibtila, na umwambie kabisa katika kuamrisha mema na kukataza maovu, ujue wasbir ala ma asabak, kuwa na subra, sababu ili jambo ukilisimamia ujue utaudhiwa. Usitarajie wewe utafanya da'wa kisha utatandikiwa red carpet, urushiwe na mawaridi pia, kisha upigwe mgongo wako polepole, mashaallah, wewe watuamrisha mema na kukataza maovu. We kuna shayatin al-ins wal-jin hawataki kuambiwa kile kiovu wanachokifanya kuwa ni kiovu, hawataki kuelekezwa katika usawa, kwa sababu ni mambo wameyazoea. Mtu amezoea yeye kufanya uovu fulani, wewe leo waje kusimama kumwambia kuwa hili alifai usifanye, ndugu yangu, atabeba dhiki na chuki dhidi yako, na hili litampelekea yeye kukufanyia wewe vitimbi aina mbalimbali. Fanya subra, wasbir ala ma asabak, fanya subra, utapata mtihani mwanangu. Amrisha mema, kataza maovu, lakini ujue wewe utapata mitihani katika hilo, fanya subra. Kadhalika watawadhu, akamwelekeza na katika kufanya nini? Kuwa mnyenyekevu. Wala tamshi fil ardi maraha, au wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha. Ukizungumza na watu usiwanyanyulie shavu lako. Nyanyua shavu ni yule mtu jeuri mpaka ainua kichwa chake namna hii, amwangalia mtu kwa madharau. Usiwafanyie watu hivyo. Wala tamshi fil ardi maraha, na wala usitembee katika hii ardhi kwa maringo na majivuno. Usifanye hivyo ukawa na kibri, kuwa mutawadhi. Akamwelekeza mwanae katika tabia nzuri ya unyenyekevu. Waweza kushangaa jamaa mwana mtoto wake anavyotembea tu adunda na nini, anakuja amwambia unaona kidume kile? Kidume gani? Hawezi chochote, hauwezi kutoboa hii ardhi wala ufiki urefu wa milima. Innaka lan takhriqa al-ardha walan tablugha al-jibala tula. Allah sema wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika hii ardhi na majivuno na kujiona wewe. Innaka lan takhriqa al-ardh, hata ukadunda vipi huitoboi hii ardhi bwana, wapita juu juu tu vile vile. Walan tablugha al-jibala tula, na hii ndivyo ilivyo mtu aliye na kibri wajiona yuko juu. We nini? Kuna majabali shekh, hufikii urefu wake. Kwa tembea kwa tawadhu na ishi na wenzako kwa unyenyekevu bila ya kuwafanyia kibri. Amuhusia mwanawe. Tizama nyasia zilivyokuwa nzuri hizi, na wanaovioni wameandika vitabu katika kusherehesha nyasia za Luqman alizompa mwanawe, zina faida nyingi sana ndani yake. Na tuliwahi kusoma risala sharh Sheikh Abdul Razzaq, na tushawahi kabla hapo kusoma sharh Sheikh Rabi' hafidhahum Allah ta'ala, wanaoeleza maana hizi nyasia za Luqman na faida zilizoko ndani yake.
Kwa akamwelekeza katika tawadhu. Wa ghairiha min an-nasaih allati yanbaghi an tubdhala lil-abna'i wa nataahadahum biha. Asema na nyinginezo katika nyasia nzuri nzuri ambazo tupasa tuwafikishie watoto wetu na tuwe daima tukiwafuatilizia kuwakumbusha nyasia kama hizi mara kwa mara, sababu kama tulivyotaja tarbia ni jambo lahitaji miaka mingi, polepole, leo kesho, hivyo hivyo waishi nayo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoleta taufiki yake. Na pengine labda tutakumbushana tena wakati mwingine waweza kufuata hizi hatua vizuri kabisa, lakini yule mtoto asitengenee. Maadamu wewe umefuata zile hatua kisawasawa na yule mtoto akutengenea, basi hiyo ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe huwezi kufanya chochote. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Huwezi wewe kulazimisha kuwa mtu awe muongofu. Anayeongoza nani? Allah. Wewe waelekeza, anayeongoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Lakini wewe fuata hizi hatua, fuata hizi hatua. Na kuna jambo ambalo pia napenda nitolee tambihi. Kuna baadhi ya watu wakiwaona watoto wa mtu fulani vile wana mambo ambayo si sawa, utawakuta kuwa haya watoto wa fulani wale, waangalie vile wako. Chunga sana, chunga sana na jambo hilo, bali waombee hidayah watoto wa ndugu yako. Hakuna mzazi ambaye yuko radhi mtoto wake awe muovu, hakuna. Labda awe hana akili yule mzazi. Hata akawa yule mzazi ni muovu. Waweza kumwona mzazi avuta sigara yeye, lakini wajua ni kosa. Siku akimuona mtoto wake avuta sigara, hicho kichapo atakachokula yule mtoto, na yeye wavuta, lakini hamtakii mtoto wake mabaya. Hakuna mzazi anayemtakia mtoto wake mabaya. Kila mzazi amtakia mtoto wake awe ni mbora katika mujtama. Kwa hivyo tuombeeni Mungu. Unaona, watoto fulani wale wampotea wale, Allah yahdihim ya akhi, Allah yahdihim. Tashmit kitu kibaya sana, isije na wewe ukaonjwa na mtihani aliyopewa mwenzako. Usimuone mwenzako kufikiria kuwa wewe mwerevu. Anayeongoa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine lau kama watajiangalia, hata hii tarbia ambayo tuizungumza hapa hakuleleka hivyo maisha yake, basi Allah amemtakia hidayah, amekuwa ameongoka. Wala sio kuwa eti wazazi wake walikuwa wajue hizi hatua zote, amlee hivi amlee, hata habari walikuwa hawana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamtakia hidayah mtoto mja wake. Kwa yule mtoto wake akaongolewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni fadhila ya Allah subhanahu, umpa anayemtaka. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, mzazi afanye bidii, afuate hizi hatua. Imetokea umefuata hatua zote, juu yake ile mtoto akukutii, basi hiyo ni qadari ya Allah, huwezi kufanya chochote. Wewe wajibidisha kufuata zile asbabu. Na wewe Muislamu utakapomuona mtoto wa jirani yako hayuko katika usawa, muombee dua, muombee dua, usimfanyie tashmit, kwa sababu huenda na wewe pia ukatahiniwa na mtihani ule ule aliopewa mwenzako. Kisha ujue mtu huwa vipi. Hakuna mzazi kama nilivyotaja atamani mtoto wake awe katika hali ambayo haimridhishi. Nasallallahu an yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Nasallallahu an yahdiyana wa yahdiya abna'ana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.